Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya ambayo tunakwenda kulisikia neno. Wabariki watu wako ambao wamekuja mahali hapa kwa ajili ya kusikia neno. Na tunajua liko neno ambalo Mungu umelihuisha, na zaidi sana tukapata kuliona neno hili likifanyika kwa faida kwa kila mmoja mmoja ambaye analisikia katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nguvu ya unyenyekevu. Nguvu ya unyenyekevu. Neno unyenyekevu linatokana na neno kunyenyekea. Kunyenyekea. Kunyenyekea ni kufanya heshima au kutii, kuchukua nafasi ya chini, kujishusha. Kwenye kamusi ya Kiswahili sehemu nyingine inasema kwamba inasema kuwa mtiifu kwa madhumuni ya kupata kitu fulani, kujidhili au kujishusha mbele za Mungu au katika maisha ya imani ya wokovu katika Ukristo. Unyenyekevu ni kitu cha lazima au ni tabia ya lazima ambayo kama mtu hatakuwa nao, kama mtu hatakuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, mtu huyo hata kuingia katika ufalme wa mbinguni hawezi kuingia, kwa sababu katika ufalme wa Mungu ni wale tu walio wanyenyekevu. Maana Mungu anasema, ninakaa mimi pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Isaya sura ile 57 mstari ule 15. Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 57 na mstari ule wa 15. Maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za unyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa hiyo tunaona katika maandiko haya jinsi ambavyo Mungu ni Mungu wa unyenyekevu. Ni Mungu wa unyenyekevu. Ndio maana tunaweza kuiona tabia hiyo kwamba ilikuwa ni tabia muhimu katika maisha yake Kristo mwenyewe. Alikuwa ni mnyenyekevu sana wa moyo. Na yeye mwenyewe anasema tuweze kuiga tabia yake, tuweze kuwa unyenyekevu kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 29. Mathayo 11:29. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kama tunataka kupata raha katika Kristo, haiwezekani kama hatuna tabia ya unyenyekevu. Unyenyekevu kama nilivyosema Ni tabia iliyo ya lazima. Na mtu ambaye anadhani ya kwamba anaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu alafu asiwe na tabia ya unyenyekevu atapata shida sana. Na anaweza akawaza vinginevyo kwamba labda watu hawampendi au hawamkubali, lakini ni kwa sababu tu unyenyekevu kinyume chake ni kiburi. Kiburi na jeuri na tabia hizo Mungu yeye mwenyewe anapingana nazo. Anawapinga wenye kiburi, anawapinga wenye jeuri, lakini wanyenyekevu watapata raha. Amen. Na tena wanyenyekevu si tu watapata raha, lakini watapata heshima. Mungu anawaheshimu watu wanaojishusha, watu wanaokubali kuchukua nafasi ya chini, watu ambao wana tabia kujidhili, ijapokuwa wana vitu, lakini vitu vyao hawahesabu kwamba ni chochote zaidi ya kuwa na hiyo tabia ya Kristo. Mithali sura 18 mstari wa 12. Kitabu cha Mithali sura ile 18 na mstari wa 12. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna. Ukiona moyo unajivuna, moyo wako unajisikia, moyo wako una jeuri, una kiburi, ujue uharibifu unakuja. Na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Maana yake ni nini? Mungu kabla hajamheshimu mtu, mtu huyo lazima kwanza awe na tabia ya unyenyekevu, anyenyekee mbele zake. Mungu anawaheshimu watu ambao wananyenyekea, watu ambao wako tayari wao wenyewe kuheshimu kwanza, wako tayari kutii kwanza, na kuchukua nafasi ya chini kwanza na kujishusha, pamoja na sifa yoyote ile ambayo mtu anaweza kuwa nayo, pamoja na chochote kile ambacho mtu anaweza kuwa nacho, lakini mbele za Mungu lazima kunyenyekea. Katika Kristo lazima kuwa na tabia ya kunyenyekea. Ukishakuwa na tabia ya jeuri na kiburi na kujivuna, ujue uharibifu utakuwa unafuata. Utaweza kuona kwa mfano maisha ya Yesu Kristo mwenyewe, ambaye leo anaheshimiwa sana na kuabudiwa. Yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu sana wa moyo, pamoja na jinsi ambavyo mwenyewe anasema kwamba tujifunze kwake kwa sababu yeye ana moyo wa unyenyekevu. Lakini kwa maisha yake Biblia inaeleza jinsi ambavyo Kristo alijinyenyekeza sana sana, ijapokuwa Biblia inasema kwamba alikuwa sawa na Mungu, alikuwa mbinguni, lakini hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kujivunia. Akachukua nafasi kama mwanadamu wa kawaida. Sio rahisi, sio jambo rahisi. Lakini matokeo yake, maisha yale ya Kristo yaliyokuwa ya unyenyekevu mkubwa alipokuwa duniani, wala hakuna mahali popote pale ambapo aliweza kujisifu au akaweza kujivunia kwamba yeye ni sawa na Mungu. Alipokuwa duniani amechukua nafasi kama mwanadamu, alitendwa mabaya, alifanyiwa mabaya, lakini utaweza kuona alikuwa mnyenyekevu, alibaki kuwa mnyenyekevu. Watu walimtukana, watu walimtemea mate, walimdharau, bado alinyenyekea. Hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni jambo la kujivunia na la kuja nalo mbele za watu. Alinyenyekea. Amen. Na kwa sababu alinyenyekea, sasa Ule unyenyekevu wake ndio ambao umekuja kumpatia heshima baadaye, akapewa jina lipitalo majina yote, jina ambalo kila goti linapigwa, jina la Yesu ambalo kila ulimi leo unakiri kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Yesu akituonyesha tabia ya unyenyekevu usiokuwa kawaida ambayo ametuachia sisi leo tujifunze. Wafilipi sura ya pili mstari wa 8 mpaka 12. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Wokovu tunautimiza kwa kunyenyekea. Amen. Kuto kunyenyekea ni tabia ya shetani. Shetani leo anaitwa shetani kwa sababu hakunyenyekea mbele za Mungu, akawa na jeuri na kiburi, akataka kuchukua nafasi ya Mungu. Matokeo yake ametupwa chini katika nchi, utukufu wake umeondolewa, sasa anaitwa ni shetani. Kwa hiyo unyenyekevu ni tabia ya Kristo, na unyenyekevu mtu huwa hazaliwi nao. Kwa kusema mimi yani mimi nilivyo ndivyo nilivyo mimi, yani mimi kunyenyekea mimi siwezi. Unyenyekevu hatuzaliwi nao. Unyenyekevu ni tabia ya Kristo. Kwa hiyo sisi nasi tunamuomba Mungu atubadilishe tuwe wanyenyekevu. Mwanadamu yeyote yule hapendi kunyenyekea, lakini anapenda kunyenyekewa. Hiyo ni tabia ya kibinadamu, tabia ya wanadamu, tabia ya dunia hii. Kila mmoja anapenda kunyenyekewa, lakini hapendi kunyenyekea. Kwa nini anyenyekee na asinyenyekewe? Hiyo ni tabia ambayo wanadamu tuzaliwa nayo. Lakini tunapokuwa katika Kristo, Kristo alichukua nafasi ya chini. Yesu hakuchukua nafasi ya juu. Ijapokuwa alikuwa ametoka juu, hakuchukua nafasi ya juu, alichukua nafasi ya chini, akachukua nafasi ya mwanadamu, tena mwanadamu mtumwa, akawa tayari kuwatumikia wengine. Wakati mmoja akawatawadha wanafunzi wake. Kutawadha ni tabia au ni majukumu ya watumwa ambao walikuwa wanafanya hivyo na kuwatawadha mabwana zao. Yesu akawatawadha wanafunzi wao, wakashangaa sana. Petro akakataa kwa sababu alijua kwamba Yesu haiwezekani afanye hivyo. Yeye sio mtumwa, yeye sio mtu wa chini. Wao ndio walikuwa wa chini na Yesu alikuwa juu yao, walikuwa wanamuita Bwana na Mwalimu. Lakini akasema, kubali hivi sasa, kuna kitu nataka kuwafundisha. Na Petro, usipokubali wewe sio mwanafunzi wangu. Akawatawadha, akawafundisha jinsi ambavyo walikuwa wanatakiwa kuchukua nafasi ya chini, kuchukua nafasi ya mtumwa, wawe tayari kunyenyekea. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kuchukua nafasi ya juu, kwamba ukifika mahali watu wakujue kwamba wewe ni nani, una elimu gani, una uwezo gani katika jamii, watu wakufahamu. Hapana. Ukristo ni kuchukua nafasi ya chini. Kupenda kuchukua nafasi ya juu ni tabia ya shetani. Na ndio maana alishushwa akatupwa katika nchi. Kwa hiyo unyenyekevu tunaomba kwa Mungu, Sio rahisi mwanadamu kukubali kumnyenyekea mwanadamu mwenzie, mwanadamu kukubali kunyenyekea, kujishusha chini na kuchukua nafasi ya mtumwa, sio rahisi. Lakini kama neno linenavyo, nafasi hiyo au tabia hiyo ya Kristo kama hatuna, tunaiomba kwa Bwana. Mwambia Bwana, kama ulivyosema kwamba wewe ulikuwa mnyenyekevu na inatupasa sisi pia kuwa unyenyekevu, nisaidie, nibadilishe, nipe kunyenyekea, nipe kukubali kuchukua nafasi ya chini, na wala nisijisikie kupungukiwa katika lolote lile. Niwe na amani kabisa katika nafasi hiyo ya chini. Nipe roho ya unyenyekevu, tunaomba. Sefania sura ya 2 mstari wa 3. Kitabu cha Sefania sura ile ya 2 na mstari wa 3. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio nyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Kwa hiyo watakaofichwa siku ya hasira ya Bwana ni nani? Wanyenyekevu wa moyo, sio watu jeuri jeuri, sio watu wenye viburi na kutaka nafasi za juu na kutaka watu wakujue kwamba wewe ni nani. Wanyenyekevu wa moyo. Mnyenyekevu anaweza kawa yuko mahali na wala usijue kwamba hapa fulani yuko. Si kwa sababu ni mtu ambaye hana kitu, la hasha, anavyo vingi sana. Lakini tabia ya unyenyekevu si tabia ya kuwa na kimbelembele na kutafuta kujulikana na kutafuta watu wakujue kwamba wewe ni nani. Sivyo ilivyo. Watu wanaotafuta tabia ya kuwa mbele mara nyingi inatokana na kiburi walichonacho. Mtu mwenye kiburi anataka afahamike kwamba yeye yuko. Akifika mahali watu wajue kwamba yuko, na sauti yake wajue kwamba yuko, na sauti yake haitakuwa ya chini chini. Sauti yake lazima iwe ya juu sana. Ikiwezekana watu wote wajue pale kwamba yeye yuko pale na yeye ni nani, na sauti yake ifunike sauti za watu wengine wote walioko pale, kwa sababu moyo wake ndani yake kunakuwa na kujiinua. Mtu wa namna hiyo hana roho ya unyenyekevu. Mtu mwenye kiburi penda sana kuona show off, kujionyesha, kujidhihirisha, watu waone, watu wamuone. Huo sio unyenyekevu. Mtu mwenye unyenyekevu atachukua nafasi ya chini. Hata akifika mahali walipoketi watu kama amealikwa, atakaa viti vya nyuma. Alafu yeye aliyemwalika kama anamheshimu ataenda kumtoa nyuma alikoketi, atamleta mbele, kwa sababu ni mtu anayemheshimu. Huyu ni mtu anayenyenyekea. Ukiona unapenda kufika mahali na unataka ukae mbele, viti vya mbele, sehemu ya wageni rasmi, wewe ndio unaenda kukaa huko huko. Wanasema kwani mimi nami nimealikwa? Kumbe watu wanapoalikwa wanaalikwa kwa nafasi mbalimbali. Amen. Wako wanaoalikwa kama wageni rasmi, wako ambao wanasindikiza mgeni rasmi. Alafu kuna wale ambao tunaitwa mabibi na mabwana. Wengine watatambulishwa, alafu mwishoni sema mabibi na mabwana, hatutajwi kwa majina. Wengine walishatajwa kwa majina. Tunatambua uwepo wa fulani na fulani, tunatambua uwepo wa fulani na fulani hapa. Mabibi na mabwana. Ndio sisi wengine wote. Mwingine sema Kwa nini mimi sijatajwa? Mbona huyu mwingine ametajwa kwa nafasi yake? Kwani mimi, yani mimi hajaniona? Uwe radhi na nafasi ulionayo. Hakuna kinachopungua wala hakuna kinachozidi mbele ya watu. Amen. Hata kama ukutajwa jina, lakini haiwi hivyo kwa mtu ambaye ana moyo wa kujivuna na kiburi. Asipotajwa namna hiyo, unaweza kushangaa anainuka, anatoka nje na anaondoka kabisa. Anasema ni mimi nimealikwa alafu nafika hapa sijatajwa, wengine wametajwa. Hivi ameniona namna gani? Hivi ananijua huyu au hanijui? Anafahamu uwezo wangu? Anajua ninamiliki nini? Watu wengine wanadharau sana. Mithali 29 mstari 23. Kitabu kile cha Mithali sura ya 29 mstari ule wa 23. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Amen. Mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Huyo ni Mungu anasema hivyo. Lakini kiburi, kujisikia, kujiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine, kwamba wewe una kitu cha ziada sana kuliko watu wengine, utashushwa. Alafu na unyenyekevu, yule ambaye alikuwa amekaa nyuma, watu hawamjui, Mungu atamheshimu huyo, atamwinua huyo. Yuko mtu mmoja katika Biblia ambaye alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Alikuwa ni mtu mkubwa sana mbele za bwana wake na alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa. Alikuwa anaitwa Naaman. Lakini Naaman huyo alikuwa na ukoma, alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Jemedari wa jeshi, mtu mkubwa sana, alikuwa anaheshimiwa sana kwa sababu aliliongoza jeshi mara nyingi katika vita na alilifanya jeshi kushinda, jeshi la Washami. Kwa hiyo akawa anaheshimika katika ile nchi, lakini alikuwa anaumwa nini? Koma. Sasa binti mmoja ambaye alikuwa ni kijakazi tu, kazi alikuwa Mwebrania yule, akamuona yule jemedari wa jeshi katika ukoma wake aliokuwa nao, akasema, laiti bwana wangu angalikwenda Dameski kwa mtu wa Mungu angalimponya. Akaulizwa vizuri, unasemaje binti? Akasema yeye kuna mtu wa Mungu, yani huyu mheshimiwa angekwenda kule angeombewa huu ukoma wake huu angepona. Mfalme alipopata habari hizo kwamba yuko mtu wa Mungu katika ufalme wa Yuda, yeye akadhani kwamba ni mfalme mwenyewe ndiye anafanya hivyo. Kwa hiyo akatuma waraka kwa mfalme, akasema, nimesikia habari za huko kwamba kuna Mungu huko anaweza kuponya mtu ukoma. Sasa ninamleta huko jemedari wangu wa jeshi ili umponye. Mfalme alipopata zile habari, ile barua, akasikitika sana, akaona kwamba nafikiri yule mfalme alikuwa na nia ya kufanya vita na yeye. Anamleteaje barua kama hiyo wakati yeye hana uwezo wa kuponya? Lakini mtumishi wa Mungu akasikia habari hizo. Aliposikia hizo habari kwamba kuna barua kama hiyo ambayo imekuja kwa mfalme, na mfalme ameingiwa na hofu kwamba barua hiyo bila shaka inakusudia kuleta vita. Alipopata hizo taarifa akasema, mtu huyo na aletwe kwangu, ndipo atakapojua kwamba yuko Mungu katika Israeli. Amen. Basi taarifa zikarudishwa kule kwa yule mfalme kwamba huyo Naamani Mwenye ukoma anaweza kupelekwa kwa ajili ya kuponywa. Naamani alikuwa ni mtu mkubwa, jemedari wa jeshi, mtu wa kuheshimiwa sana. Alipofika kwa mfalme akaongozwa kupelekwa kwa mtumishi wa Mungu ili akafanyiwe huduma huko, na alikuwa na msafara mkubwa Naamani, kwa vile alivyokuwa mtu mkubwa, jemedari wa jeshi na ana uwezo mkubwa, mheshimiwa. Alifuatana na wanyama wengi sana, maana magari yao wakati ule alikuwa yanakokotwa na wanyama ambao walikuwa na mizigo ya zawadi kwa huyo mtumishi ambaye atamponya ukoma, Elisha. Kwa hiyo wakafika mpaka kwa Elisha wakiwa kwenye magari yao, na ulikuwa ni msafara wa kifalme, maana ulikuwa umetumwa rasmi na mfalme. Walipofika nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha akapewa taarifa kwamba yule Naamani mwenye ukoma amefika, yuko nje na msafara wake. Elisha hakutoka nje, akapeleka tu ujumbe kwamba mwambieni huyo Naamani aende mto Yordani akaoge mara saba, akajichovye mara saba, atapona ukoma wake. Kwa vile alivyokuwa ni mtu wa heshima Naamani, jemedari wa jeshi, mtu wa kuheshimiwa sana, ameviongoza vita katika nchi yake mara nyingi na kupata ushindi. Alitegemea kwamba akienda kwa mtumishi wa Mungu, ile heshima ambayo amekuwa akipata nchini mwake ya kutetemekewa na kusujudiwa, ndivyo itakavyokuwa kwa mtumishi wa Mungu. Kumbe haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Akaambiwa aende mto Yordan akajichovye mara saba. Naamani alihuzunika sana, maana alikuwa anapewa maelekezo bado akiwa juu ya gari, sio kwamba ameteremka, hapana, hata kukaribishwa ndani ya kukaribishwa. Alipata shida sana Naamani. Alikuwa ni mtu mkubwa, jemedari wa jeshi, mtu anayeheshimiwa sana. Yeye alidhani kwamba akifika kule kutakuwa na itifaki maalum ya kumpokea huyu jemedari wa jeshi kutoka nchi nyingine, na amekuja katika nchi nyingine, sasa atafanyiwa heshima ya namna ile ile ya kumtambua kwamba yeye ni mtu mkubwa. Alikuwa na kiburi. Kule alikotoka ni mtu mkubwa, ni mtu wa kuheshimiwa, lakini ana ukoma. Na akadhani kwamba atakapokuja mbele za Mungu atapewa heshima ile ile. Ndugu zangu, tunapokuja mbele za Mungu sisi wote ni udongo. Tunapokuja mbele za Bwana sisi wote ni nyama tu na damu. Sifa za elimu zetu, sifa za ukwasi tulio nao, sifa yoyote ile ya vitu tunavyomiliki, hiyo sio sifa mbele za Bwana. Mungu anaangalia roho zinazonyenyekea. Bwana anazijali roho zilizotubu na kunyenyekea. Lakini ukwasi wa mtu, elimu ya mtu, sio kitu gani ulicho nacho. Wewe ni mtu mkubwa, una cheo kikubwa, ni jemedari mkuu wa jeshi, sio nini. Ukifika kwa Bwana wewe ni udongo. Kwa hiyo Naamani aliyekuwa udongo akaambiwa wewe ni udongo, nenda ukajichovye mto Yordan. Naamani akaanza kusikitika. Yaani mimi mtu mkubwa nenda, amekuja na msafara umejaza mazawadi. Huyu mtu hata tukuje kusalimia ili aelezwe salamu alizokuja nazo kutoka kwa mfalme nchi aliyotoka, aweze kukabidhi pale zile zawadi amekuja nazo, sio amekuja na dhahabu, sio vitu gani. Hiyo nafasi hakupewa. Aliumia sana Naamani. Mungu hakuangalia vile alivyo navyo. Mungu hakuangalia zawadi alizokuja nazo kwamba ni za thamani gani, lakini Mungu alikuwa anauangalia unyenyekevu wa moyo wake. Akaelekezwa aende katika mto wa Yordan. Mto wa Yordan wakati huo maji yake yalikuwa hayajawa safi, hayakuwa maji safi. Naamani akaanza kusikitika, akasema, yani mimi naelekezwa niende katika huo mto wa Yordan. Kwanza kwetu kuna mito mizuri ina maji mazuri, Kama kuoga singelioga kule, huu mto gani, maji yake namna gani, haya si nini? Akaanza kusikitika. Watumishi wake akamwambia, bwana wetu, kama huyu nabii angalikwambia maneno magumu singalikuwa shida, lakini sasa amekwambia neno jepesi tu, ujichovye mara saba, kuna shida gani? Si ujichovye tu. Shida aliyokuwa nayo Naamani kwamba aende kule alafu atelemke juu ya gari lile ambalo amekuja nalo la kiitifaki bila protoko yoyote wala mtu yeyote wa nchi ile. Maana yuko yeye na watumishi wake wanaambiwa waende mtoni huko, njia mtoni hapo, nenda kaoge huko. Kweli hakuna mapokezi yoyote yale ya kupokelewa jemedari. Jemedari gani unaokoma? Wewe unaokoma, nenda kajichovye mara saba upone ukoma. Amen. Tunapokuja mbele za Bwana, tunakuja tuna shida zetu, matatizo yetu. Sisi wote ni udongo. Sifa unayokuja nayo kwa Mungu, usidhani kwamba Mungu ataangalia elimu yako, usidhani kwamba Mungu ataangalia una uwezo gani, usidhani kwamba chochote ulicho nacho kile unachokimiliki, sijui ni nani, una vitu gani, hivyo vyote mbele za Mungu ni sifuri. Mungu anataka moyo uliotubu na kunyenyekea. Kwa hiyo hatimaye Naamani vyote alivyokuwa navyo havikumsaidia mpaka baadaye alipokubali neno aliloambiwa na yule mtu wa Mungu. Hatimaye akakubali, ikabidi ashuke kwenye gari lake ambalo lilikuwa ni maalum la jemedari mkuu wa jeshi, mheshimiwa sana. Ilibidi ashuke. Alipokubali kushuka, akatembea akaenda kule mtoni, akajichovya mara ya kwanza, mara ya pili. Yani ndani mwake nafikiri alikuwa anafanya hivyo akihuzunika na alalamika, mambo gani haya? Yani mimi nimetoka mbali kote nilikotoka, alafu nakuja hapa mimi nataka kupona. Mtu wenyewe Mungu hakuja hata akanishikashika akazungumza maneno yoyote, nimepewa tu maelekezo, maelekezo yenyewe yani inaonekana hayana nidhamu. Sasa mimi nikashuke na kuingia mtoni mbele wasaidizi wangu wananiona wote, wananichungulia, nijichovye mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya saba. Huu ni udhalilishaji. Mungu alikuwa anataka kumshusha Naamani. Amen. Alikuwa anajiona ni mtu mbele za watu, ni jemedari mbele ya watu wake, ni mheshimiwa mbele za watu wake. Sasa anapewa agizo la Mungu linalomshusha chini, na watu alioambatana nao wanamwangalia boss jinsi anavyoingia majini mara ya kwanza na mara zote saba. Alipokubali kushuka kule kulikuwa ni kunyenyekea. Amen. Ilikuwa lazima anyenyekee maagizo ya mtumishi wa Bwana. Kama unataka kupona, unataka kufanikiwa, mtumishi wa Bwana amenena moja mbili, nyenyekea agizo hilo, nyenyekea maneno hayo. Maneno hayo si ya kwake yeye, lakini maneno hayo yametoka juu. Mungu anaweza kutupa maagizo ya kunyenyekea, na anataka kunyenyekea, na kwamba kupitia katika unyenyekevu ndiko kwenye baraka zetu, kupitia kwenye unyenyekevu huko ndiko kwenye uponyaji wetu, kupitia huo unyenyekevu ndiko kwenye kufunguliwa kwetu, kupitia katika unyenyekevu mbele za Mungu ndipo tunapoweza kufanikiwa. Mungu anawapenda wanyenyekevu na tena anawainua wanyenyekevu. Angalia Biblia yako, Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza alafu mstari wa 9 mpaka 16. Wafalme wa Pili, samahani, Wafalme wa Pili mstari wa 5, sura ya 5, sura ya 5 mstari wa kwanza alafu mstari wa 9 mpaka 16. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, Kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Mstari sasa ule wa 9 mpaka 16. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe, akwenda kuongea naye. Alimpelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Sikiliza, kweli kunaweza kukawa na mito mizuri yenye maji mazuri ya Abana na Farpari, mito ya Dameski, na ukaiona ni bora, lakini ndani yake hakuna uponyaji. Amen. Ndani yake hakuna uponyaji. Huu mto ulioudharau, huu mto ambao wewe unaona kwamba maji yake sio mazuri, huu mto ambao kwako si lolote, huo ndio mto ambao Mungu ndani yake ameweka uponyaji. Mara nyingi watu tukadhani kwamba umaarufu wa mahali, umaarufu wa mtu, jina maarufu, mahali maarufu, huenda hapo ndipo palipo bora na kuna uponyaji. Lakini Mungu hafanyi kwa umaarufu. Yeye kama apendavyo anaweka kile akitakacho kwa mtu ampendaye. Anaweza sio maarufu, hajulikani, haeleweki, lakini Mungu ameweka uponyaji hapo, kama jinsi ambavyo aliweka uponyaji Yordan wakati kulikuwa na mito maarufu mizuri yenye maji mazuri, kama jinsi ambavyo anavyoelezea hapa huyu Naamani kwamba kulikuwa na mito hiyo mizuri na maji hayo mazuri, lakini hakukuwa na kitu. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski si bora kuliko maji yote Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Mstari wa 13 na kuendelea. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka. Hayo yote alikuwa anayaongea bado yuko juu ya gari. Mtu mkubwa, mheshimiwa, hata kushuka chini hataki. Na alipofika pale nyumbani kwa Elisha, wakati yeye ndio mwenye ukoma, alikuwa anatakiwa ashuke aende mlangoni kwa nyumba ya Elisha mtumishi wa Mungu. Yeye alibaki kwenye gari, alafu akawaagiza watumishi wake waende wamwambie Elisha kwamba yeye Naamani mtu mkubwa, jemedari wa jeshi, mheshimiwa, amefika. Unaona wanadamu tulivyo, tunadhani kwamba tunaweza tukamwendea Mungu na heshima zetu za duniani, tukamwendea Mungu na sifa zetu za duniani, tukaenda alafu tukatarajia kwamba huyu Mungu atatuhudumia. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Tuna kitu tunajifunza hapa. Amen. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawa sawa na neno la yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, Najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani yeye alidhani ya kwamba umaarufu wake ndio ambao ungekuwa sababu ya kumponya. Vile vitu alivyovichukua katika msafara wake, zile mali na zawadi, alidhani kwamba vile ndio vitakuwa sababu ya Elisha kumponya. Ndugu zangu, Mungu haponyi kwa sababu ya vitu tulivyo navyo, wala Mungu hatendi kwa sababu ya sifa tulizo nazo. Bwana anafanya kama apendavyo. Amen. Ndio maana Elisha alikataa kupokea zawadi za Naamani, asije akarudi kule kwa mfalme wa Shamu akamwambia, nimempatia vile vitu, ameniponya. Rudi na vitu vyako. Alafu ukifika kule nenda kaeleze kwamba nimeponywa bila kutoa chochote. Tumepewa bure, tunatoa bure katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Elisha alikataa kupokea chochote. Lakini hapa tunaona jinsi ambavyo Naamani alivyokuwa na kiburi cha duniani, akadhani ya kwamba ukubwa wake, cheo chake, sifa zake alizo nazo ndizo ambazo akienda nazo kwa mtumishi wa Mungu kule zitamsaidia. Sivyo ilivyokuwa. Mungu anachotaka sisi kwetu, tuenende mbele zake kwa unyenyekevu, tujidhili, tuchukue nafasi ya chini, tujue kwamba sisi ni udongo na mavumbi, na mavumbini tutafanya nini? Tutarudi. Mika sura ile 6. Mika sura 6 mstari wa 8. Kitabu cha Mika sura ile ya 6 na mstari ule wa 8. Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Haleluya. Mungu anataka nini? Hataki sifa zetu hizi tulizo nazo. Anataka tuwe watu wa kutenda haki, watu wa kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu. Tukubali kwamba sisi nafasi yetu ni watumwa. Sisi ni watu wake, ni viumbe vyake, ametuumba. Tunyenyekee, tuwe na tabia ya kunyenyekea. Ili Mungu atuinue, lazima tuwe na tabia ya kunyenyekea. Namna yote ile kujisikia na kujiona na kufikiri kwamba una kitu. Hakuna mwanadamu mwenye kitu chochote cha maana mbele za Mungu. Hayuko. Wako wanadamu ambao walikuwa na sifa wameishi juu ya huu uso wa dunia. Hawako. Tunasajua tu majina. Oh, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Cleopatra. Cleopatra tunasikia kwamba alikuwa ni mwanamke mmoja alikuwa mzuri sana. Hayuko. Oh, alikuwepo mtu mmoja sio alikuwa sio anaitwa Hitler. Dunia mzima ilikuwa inamjua, mbabe, wanaume mbabe. Hayuko. Hakuna sifa yoyote ile ambayo inaweza kumfanya mwanadamu akaheshimika mbele za Mungu. Bwana anasema katika neno lake kwamba anachotaka yeye, mtu awe ni mwenye rehema, mtu awe ni mwenye kwenda mbele zake kwa unyenyekevu, mtu huyo awe ni mtu mwenye kutenda haki. Amen. Kuna nguvu kubwa katika unyenyekevu. Na wanadamu wengi kwa sababu kukosa unyenyekevu tunakosa kupata vitu vingi sana kutoka kwa Mungu. Maana anatuona jinsi ambavyo tumetanguliza kiburi chetu, anatuona jinsi ambavyo tumetanguliza elimu zetu, anatuona jinsi ambavyo tumetanguliza akili zetu, Tumetanguliza vitu fulani na kudhani kwamba hivyo ni sifa mbele za Mungu. Ni ujinga. Mungu anaangalia ikiwa mtu ni mtu wa kupenda haki, mtu mwenye rehema, kupenda rehema, mtu mwenye kwenda katika unyenyekevu na Mungu. Wewe fuatilia watu wote ambao walitembea na Mungu, walikuwa ni unyenyekevu. Watu kama kina Musa walikuwa ni wanyenyekevu, Mungu akawatumia kwa sababu unyenyekevu waliokuwa nao. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na mstari ule wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kumbe mwenye kukweza ni Mungu. Ukitafuta kukwea wewe kwa nguvu zako, ukitafuta kukwea wewe kwa uwezo wako na kwa jitihada zako mwenyewe, utafika popote. Lakini njia ya kukwea juu ni kunyenyekea katika mkono hodari, kushuka chini, kujidhili na kukubali nafasi ya chini mbele za Bwana. Yeye ndio mwenye kutukweza, yeye ndio mwenye kutuinua katika jina la Yesu. Yeye Mungu ndiye anayetuheshimisha. Lakini ukitaka kutafuta heshima kwa nguvu, kitakachokuja ni aibu. Amen. Kukosa unyenyekevu inakuwa ni sababu kubwa sana ya kuondolewa kibali mbele za Mungu. Ukitaka kibali chako kifutwe, anza kuleta majivuno, anza kujisikia kwamba wewe ni wewe, anza kujimwambafai kama wanavyosema siku hizi kwenye Kiswahili cha kisasa cha mitaani. Anza kujimwambafai kwamba wewe, oh, wewe ni mtu muhimu, wewe bila wewe si utashushwa. Alafu Mungu anawainua wanyenyekevu. Amen. Kama anavyosema hapa kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Tunyenyekee mbele za Mungu ili awakweze kwa wakati wake. Mungu huyo atukweze wakati wake. Kwa hiyo kiburi na jeuri na kujiinua kunaondoa kibali. Kunaondoa kibali. Ukisoma katika Biblia, wakati ule Sarai na Abrahamu, umri ulipita wa miaka mingi bila kuwa na mtoto. Miaka ikapita mingi, wakaanza kuzeeka. Huyu Sarai alipoona kwamba anashindwa kumzalia mtoto mume wake, yeye mwenyewe bila kushawishiwa, yeye mwenyewe huyu Sarai, Sara huyu, Sara na Ibrahimu, mwanzo kabla majina yao hayajabadilishwa walikuwa wanaitwa Sarai ndio Sara na Abraham ndio Ibrahimu. Huyu Sarai akamwambia mume wake kwamba bwana, baba, sasa mchukue huyu house girl Hajiri awe mkeo, huenda utapata uzao kupitia kwa huyu binti. Zamani hizo, kabla ya Agano Jipya tulilo nalo sasa hivi, mambo hayo yalikuwa yanafanyika. Hakukuwa na sheria kama tulizo nazo sasa hivi. Kwa hiyo Ibrahimu yeye naye akaona, nafikiri wazo hili ni zuri, kwa sababu tunakuwa wazee, hatuna mwana, nafikiri wazo hili ni zuri, nimchukue huyu binti. Kweli akamchukua Hajiri akamfanya kuwa mkewe. Hajiri akapata mimba. Alipopata mimba Hajiri akaanza kumdharau Sara, akaanza kuleta jeuri kwa Sara, wakati yeye ndio aliyemweka kwenye hiyo nafasi, yeye ndio aliyemfikisha. Akaanza kuleta dharau, yaani akaanza kuwa huyu binti akaanza kuwa jeuri. Sasa Sara akaongea na mume wake, akamwambia, Sasa unaona mambo haya yalivyokuwa. Unaona jeuri ya huyu binti, anaanza kunidharau wakati mimi mwenyewe ndiye niliyo hiari na kumpa nafasi hii, na kama sio mimi asingekuwa hapo. Ibrahimu akamwambia, Bwana, huyu binti yuko mikononi mwako, ni msaidizi wako wewe. Wewe amua. Wewe amua unachotaka wewe, maana kweli unayosema. Biblia inasema kwamba Sara akaanza kumtesa Hajiri. Kile kibali alichokuwa nacho mwanzo kikafutwa kwa sababu ya jeuri na kujiinua na kiburi, tena anakifanya kwa yeye aliyempa hiyo nafasi. Kibao kikageuka, akaanza kuteswa. Alivyoanza kuteswa na mtoto wake, akaona sasa hapa inakuaje. Biblia inasema kwamba akakimbia, akatorokea majangwani huko. Alipokuwa kule majangwani, malaika akamtokea akamwambia, Hajiri, imekuwaje? Akajieleza pale, oh, mimi ninateswa sio nini. Akamwambia, sikiliza, nenda kanyenyekee, yule ni bibi yako, wewe ni msichana tu wa kazi, ni yeye tu aliyekuinua kufika hapo. Umeanza kuleta jeuri, ndio maana amekupata haya. Rudi, nenda kanyenyekee, ili upate kibali tena mbele ya bibi yako. Rudi ukanyenyekee, chukua nafasi yako ya chini, shuka chini, jidhili, chukua nafasi yako, wewe ni msichana wa kazi. Unaweza kuona kibali cha Hajiri kilifutwa. Na hivi ndivyo jinsi ambavyo sisi watu wengi tunafutiwa vibali hata mbele za Mungu. Mungu ametuinua kidogo, kuna kitu kimewekwa kwetu, kuna milango imefunguka, tunaanza jeuri, tunaanza kujimwambafai, naanza kujivuna, nani kama mimi? Mimi ndio mimi. Muda sio mrefu Mungu ataachilia mateso. Na katika kuachilia mateso haya utaanza kuomba, utaanza kukemea, utaanza kufunga. Majawabu hayapo katika maombi wala katika kufunga. Rudi, nyenyekea katika jina la Yesu. Rudi, nyenyekea katika jina la Yesu. Hayo yanakuja kwa sababu tunakuwa jeuri, kiburi, na Mungu anaachia. Kwa hiyo uponyaji mwingine wa matatizo tuliyo nayo sio kuwekewa mikono, sio kuombewa, sio kufanya nini, lakini tunatakiwa kunyenyekea. Mungu anawapinga watu wenye kiburi. Mungu anawapinga watu jeuri. Mungu anawapinga watu wanaojiinua. Angalia kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo tuweze kuona jinsi ambavyo sura ya 16, Mwanzo 16 mstari wa 3 mpaka wa 9. Tumwangalie hapo Sara na Hajiri. Mwanzo 16 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 9. Sara mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Yaani huyo Hajiri huyo akapewa Abrahamu awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Ndio jeuri yenyewe. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbie mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Rudi. Hayo yanakupata kwa sababu ya ujeuri. Hayo yanakuja kwa sababu ya kiburi chako. Mafanikio uliyoyapata yanakuletea jeuri. Ujue kibali kitaondolewa, mateso yatakuja juu yako. Kwa hiyo tunaweza kupoteza kibali cha utumishi katika kazi ya Mungu kwa sababu ya kiburi na jeuri na kujisikia, oh, Mungu ananitumia sana, bila mimi yani kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Mimi nikiomba watu wanabarikiwa, mimi nikifundisha watu wanabarikiwa, mimi nikiombea watu wanafunguka, mimi nikifanya hivi inakuwa hivi. Yani kama sio mimi, watu wananijua, wanajua karama ile ambayo mimi naitumikia, watu wanafahamu. Nikiimba watu wote wanajua, nikiabudisha ndani moyoni kunakuwa na jeuri, kuna kiburi. Mungu anachofanya, anafuta kibali, ile favor of God inaondolewa, ubaki wewe kama wewe ulivyo, alafu tuone kama hicho kitu kitaendelea kubaki. Mungu akiondoa kibali, sauti yako itabaki pale pale, wewe utakuwa ni yule yule, lakini utashangaa watu wanakugeuka, watu wanaanza kuwa kinyume. Huduma yako hiyo hiyo unashangaa, mbona ninaimba vile vile, mbona ninaomba vile vile, mbona sioni matokeo? Kibali kimefutwa. Mbona ninafanya kama nilivyokuwa ninafanya mwanzo, mbona sasa sioni? Umejiinua, moyo wako umeinuka, umekuwa jeuri, kiburi. Kibali kinaondolewa. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba tuweze kuenenda kama inavyostahili wito wetu tulioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, tukichukuliana kwa upendo. Amen. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Mimi sijui umeitiwa wito gani, wito ambao Mungu amekuitia. Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Paulo mtume, Mungu alimtumia kwa viwango vya juu sana. Biblia inaeleza hivyo. Paulo mtume, Mungu alimtumia, yani alikuwa akiomba wafu wanafufuka, akiwaombea wagonjwa wanafunguliwa. Ikafika mahali hata leo watu wanamwigiza Paulo, alikuwa anaomba kwa ajili ya leso, vitambaa hivi, vitambaa vile, wakipelekewa wagonjwa, wagonjwa wale wanafunguka. Mungu alimtumia kwa viwango vya juu, lakini Paulo mtume alikuwa anafanya utumishi wake kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, na ndio maana Mungu alizidi kumtumia Paulo mtume.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.